Imekuwaje yani mpaka ukampiga mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 nyumbani wakati wewe yule ni kama mdogo wako?
Nilikuwa tumetoka naye sehemu,
Mmetoka wapi?
tulikuwa tumetoka kurusha CD ili tuje tuangalie TV.
Aha.
Tumetoka kule, tumefika nyumbani, tumewasha TV vizuri, tupo tunaangalia.
Mhm. Mhm.
Fei akawa amekojoa, yule mtoto akawa amekojoa.
Mhm.
Alivyokuwa amekojoa, sasa nikawa nimemvua nguo ili nimbadilishe.
Mhm.
Nilivyokuwa nataka kumbadilisha, funguo kule pale nilikuwa nimeweka ikadondoka. Sasa nikamwacha kwanza, nikaendea ile funguo.
Mhm. Mhm.
Bahati mbaya sasa nikawa nairusha kitandani. Bahati mbaya ndio ikaja ikampiga sehemu ya siri.
Mm.
Nilivyompiga sehemu ya siri, ni kama mtu akidondoka lazima tumpikiche. Ndio nikafanya hivyo, nikaanza kumpikicha pikicha hivi
Ili yani ulikuwa unampikicha ili asivimbe.
ili papungue, ili ndio yani ili pasivimbe, ili niende nikamwambie majirani wangu.
Mm. Mm.
Sasa nikagundua ndio ndipo nazidi kuongeza, ndio nikabidi nitoke nje nikimbie kwa jirani kwenda kumwambia. Nilivyotoka pale nikaenda mpaka kwa jirani, nikamhadisia hali ilivyo, na akasema hivi, na mimi nilimwacha hajavimba sana.
Mm. Mm.
Nikarudi nikasema, akasema hivi, ngoja mlete ili tumpake, kuna dawa hivyo anapaka, sijui inaitwaje, nimesahau jina.
Ni nani sasa huyo ambaye alisema kwamba mlete tumpake hiyo dawa?
Mama Joshua, mkamwana wa mwenye nyumba, wa mwenye nyumba
Mama Joshua mkamwana. Ehe. Kwa hiyo kipindi hicho ina maana mama mwenye mtoto bado hajarudi nyumbani.
ndio alikuwa bado hajarudi. Tumeenda sasa, nikataka kumpigia simu, simu ikawa inatumika, ndio akaniambia hivi nimlete.
Mm. Mhm.